Yanga afahamu ya kwamba amekoswa koswa msimu huu. Yaani Yanga ni kama vile nguruwe pori aliyokoswa na mshale. Ushawahi kuona ngiri?
Sijawahi kumuona.
Nguruwe pori, hujawahi kumuona nguruwe pori? Wewe si unakaa Singida. Akikoswa na mshale anapokimbia mkia juu juu hivi.
Hakuna
Ngiri wanaita.
hakuna mbuga za wanyama kule Singida.
Kasongo ushawahi kuona? Akikoswa na mshale anaporusha mkia hivi. Yanga Afrika hao. Yaani Yanga ni kama Kasongo tu. Msimu huu amekoswa na mshale.
Eh, anakimbizwa hivi,
Alikuwa anakimbia na mkia ameweka juu juu. Maana amekosa raundi ya kwanza, mwalimu akataliwa goli, akafungwa kwenye kombe la Muungano, anakuja sare ya 2-2, Simba anatangulia magoli ya balaa kabisa.
anafanyiwa comeback.
Lakini comeback zinatokea, magoli ya mangamngam, mabao yale ni kwa hisani ya jumba la dhahabu, lile jumba jeupe ndio mabao yale, kwa sababu mabao yenyewe yale papatu papatu, kwa hiyo huwezi kusema eti ilikuwa mabao ya maana.
Kumbe mwenyewe analikubali.
So Yanga katika vitu hawataki kusikia kwenye hii dunia.
Tena tarehe 12,
Yanga Afrika katika maisha ambao hawataki kuyasikia kabisa sasa hivi ni kukutana na Simba.
hasa kipindi hichi.
Hasa kipindi hiki. Young Africans wametoka kukoswa koswa. Halafu ghafla bin vu eti ratiba ya mechi ya ngao ya jamii dabi ya Kariakoo ni tarehe 12 Agosti.
Tarehe kumi na mbili
Tarehe 12 Agosti hata hatujapumzika.
kesho kutwa tu hapo.
Tumetoka kukoswa koswa hapa jamani, kama sio Kasimu Mpango angetua wale jamaa. Kama sio lile jumba angetua wale jamaa, lile jumba lile jeupe. Lakini ghafla eti vup linashushwa pale lile ratiba, vup mechi tarehe 10. Oya.
Oya.
Yaani katika kitu Yanga sasa hivi pressure yao iko juu ni hiyo mechi. Of course, zamani walikuwa wanasema eti Yanga akikutana na Simba, eti Yanga hata akiwa mbovu vipi Simba hawezi kumfunga Yanga. Zile zama zishabadilika. Yanga anafungika vizuri. Yaani Simba anamtafuna Yanga mchana kweupe kabisa. Kwa sababu ukiangalia facts ambazo nakupa kwamba Simba ana faida. Faida ya kwanza, mnyama of course tumeona wachezaji wake waliosajiliwa dirisha dogo wamejipata sana na timu imeshashikana na hawana huo mpango wa kuachia wachezaji. Nilikuwa nasikia taarifa za Anicet Oura kutakiwa na timu moja huko Uturuki. Simba ameweka ngumu. Wanasema sisi tunamtaka na hii pesa tunayo. Sasa angalia, Anicet Oura bado yupo, Libasse Gueye bado yuko, Chama bado yupo, Elie Mpanzu bado yupo. Unalipata vizuri. Kwa asilimia 99 ya wachezaji ambao walitaka kumpa Yanga adhabu ya kumpasua mbavu, kushusha kiwiliwili, kushusha hadi kwenye firigisi, wapo pale. Kwa hiyo tabu ipo pale pale.
Tabu lele.
Tabu ipo pale pale. Na of course ukiangalia pia Simba wanaongeza ongeza wachezaji. Yanga wanawaza saa hizi kusajili. Kwanza wanawaza kulipa wachezaji ambao wanawavunjia mikataba. Kwa sababu kuna wachezaji walikuwa na mkataba, mtu kama Musa Balakonte mkataba miaka 2 waliingia nao kwa mbwembwe, kwa hiyo inabidi wavunje mkataba.
Celestin Kuwa.
Vup, walipe pesa. Celestin Ecua, vup, walipe, wavunje mkataba. Kama walipi ndo masuala ya FIFA, stress zinaanza. Mwingine Dumbia, wataki wavunje mkataba. Lasili Koma, wataka wavunje mkataba pale. Buba Jammeh, wataka wavunje mkataba pale. Sijui wachezaji kibwenda pale mchele, wataka wavunje mkataba. Wachezaji mchele. Sasa ukiangalia hadi waje kuwapata wachezaji wakaclick. Pacome ameumia, sio?
Ndio.
Mungu amponye. Lakini sio rahisi.
Haraka.
Hiyo mechi ya tarehe 12 ataikosa, na of course nusu msima mzima anaweza akakosa, au msimu mzima pia wa ligi.
Anakosa.
So Yanga wana kazi kubwa kufanya reshuffle, kuboresha kikosi chao. Mimi naona Yanga anatafunwa vizuri sana hiyo mechi. Yaani Simba na kumtafuna Yanga mchana kweupe. Hata mrembea tena. Yaani hataenda pale kwa kutiatia huruma. Na alikuwa anamtaka kwenye ile dabi dhidi ya Azam, ile before ile. Alikuwa anamtaka. So Yanga amekimbia kimbia amemkwepa, sasa anakutana tarehe 12. Na ndio mwanzo mzuri wa kufahamu sasa ligi inaanza vipi. Kwa sababu Simba akishinda akichukua hiyo ngao, ndio mwanzo wa makombe yanaanza. Ile winning mentality ya wachezaji inaanza kujengeka kwa sababu wameshachukua kombe la Muungano, akachukua kombe la CRDB. Sasa ukiangalia haraka haraka Yanga msimu huu amechukua kombe gani? Amechukua kombe moja tu, lile la ngao, sio kombe lile wakati ufunguzi. Hata Simba akichukua ile ni ufunguzi, usitambe eti nimeweka kombe kabatini. So kwangu mimi nafikiri ni bonge moja la mechi na namuona Simba na nafasi kubwa kuliko Yanga Afrika.
Pengine tutarajie sasa Young Africans wakifanya usajili ambao wachezaji wataingia moja kwa moja kama walivyofanya Simba kwenye dirisha dogo la usajili, kwa maana wasije wakawa wachezaji wa majaribio.
Umenisikia? Lakini swali langu ulikuwa unajikuna kuna. Nilichokuwa nasema mwanzo umekielewa? Nimesema Yanga wanapitia wakati mgumu hasa kipindi hiki cha usajili kwa sababu wataboresha kikosi chao. Wachezaji ambao watabaki, Depu mwenyewe sasa hivi anapambana kumbakisha. Baki Pambana kumbakisha.
Wanapambana.
Atabaki pale Maxi Mpia Nzengeli. Amechoka sana, ametumika sana, alikuwa kupumzika.
Kuna yao kwasi.
Yao Kouassi yule pale ndo amerejea. Haya, kuna mtu kama Duke Abuya anapata vizuri, lakini pia nani mwingine?
Diarra.
Djigui Diarra ambaye Diarra pia kuna vilabu vinamtaka. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa kigeni ambao wamebaki ni wachache sana ambao wana uwezo wa kuwasaidia Yanga Afrika tofauti na Simba Sports Club. Simba anza kuanzia katika eneo la mabeki, Ismail Olivia Toure General, alafu unamkuta mtaalam Rushine Re kukuta Jericho. Ukisogea juu kidogo ndo unamkuta sasa Kagoma anapea na Neo Gift Maema, ambapo Simba pia nafikiri wanataka kumwacha yule mwamba anaitwa Lassine Borokate. Ukiangalia juu pale ndo utatu ule ule umebaki, watu wanakimbia kweli kweli kama ameiba kama vishandu. Sasa wategemea nini? Kwa hiyo Simba wao timu yao bado iko vile vile. Yanga wanataka kujenga timu, unanipata vizuri, na Dube ameondoka, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi chao. Yaani piga uagaragaza, unakuwa na mtu kama Prince Dube anaweza akakukosa kosa, lakini ukashangaa ghafla amekuweka. So one of the top player ameondoka, Kome ameumia bahati mbaya. Yanga ndo wanaingia underdog kwenye hiyo mechi. Yaani Yanga Afrika kwenye hiyo mechi wanaingia kama underdog. Simba anataka mtafune Yanga Afrika kwa sababu amemkimbia kimbia muda mrefu. Alafu Simba pia wana kocha mzuri mwenye mbinu, Steven Barker, kocha bora wa msimu. Yaani ukiniuliza mimi kocha bora wa msimu kwa sasa ni nani, nakwambia ni Steven Barker, kocha bora wa msimu. Napata vizuri? Leta maneno.
Jana dirisha kubwa la usajili tayari limefunguliwa na takriban wiki 4 sasa itakuwa wa viongozi wa vilabu mbalimbali kwa maana ya vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC watakuwa bize kweli kweli kwenye kusajili wachezaji. Tuanzie hapa kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport. Zinasemekana taarifa kwamba Steve Barker yupo kwenye mvutano na viongozi wa Simba kumbakisha Neo Maema. Viongozi wanataka Neo Maema aondoke, lakini Steve Barker anamng'ang'ania, anamuhitaji.
Sasa viongozi wao ni kina nani? Huo ndio ujinga huo.
Wanacheka.
Nataka jibu, yaani huo ndio upuuzi huo. Sasa katika vitu vya kipuuzi unataka kuniuliza ndio hilo. Wewe umesikia wapi kwanza? Umeokota vitu vyako unajua kuniulize.
Za ndani hizo.
Siku hizi unaweza kuokota vitu unaletea eh? Umezurura huko wewe umeokota vitu vyako ukuja kuniletea. Yaani kweli si eti wapambane na Simba mpaka wavutane. Kwanza swali lako uliuliza swala la kinafiki sana.
Wanavutana. Wanavutana.
Yaani umeniuliza swala la kinafiki sana kwamba eti Simba wako katika mvutano. Eh? Maswali ya kinafiki kabisa hayo. Yaani maswali hayo ni ya magazetini hayo. Just imagine mtu tu kweli ameshiba zake, umeshiba zako za hizi miogo unakuja kuniuliza swali la hivyo mimi. Kwanza media yako ni media gani? Inaitwaje? Eh?
Mfalme wa soka.
Msema anaoje kwa media uchora sawa? Sawa.
Devi.
Sio unajua kwa media uchora. Yaani mimi kweli nije jibu mvutano wa Simba.
Viongozi wa Simba wanahitaji Neo Maema aondoke kwa maana pia wanataka kuingiza maingizo mapya.
Nani kakwambia? Nani? Wewe umesikia wapi?
Sio nimesikia, nimeona.
Yaani kweli viongozi wa Simba leo nani wataaje?
Nimeona kupitia wachambuzi ninyi mnazungumza.
Siwezi kuzungumza mambo ya kitoto, siwezi kuzungumza ujinga, siwezi kuzungumza upuuzi. Mimi nimeelimika, I'm civilized, nimesha be civilized.
Kwa hiyo hiyo ni sio kweli.
Sasa eti kweli jamani, watu kocha amekuja amewabadilishia timu, si utakuwa ni ujinga huo? Si ni ujinga huo Simba? Nisikilize. Viongozi wa Simba watakuwa wanafanya na kusikiliza.
Nataka nikujengee hoja. Ehe.
Simba watakuwa wanafanya ujinga. Hivi hata nikikuuliza, hivi kweli mtu kocha amewacha Solemba, Steven Barker. Nani huyu Fadlu? Fadlu amewakimbia.
Ndio nataka nije hapo sasa kaka Devi, kwamba msimu uliopita walimpa jukumu zima Fadlu Davids kusajili, kupendekeza kwa kila kitu, lakini ngao ya jamii anafungwa na Young Africans, anatangaza kuondoka. Kipindi ambacho ndo Simba wanamhitaji na ndo amesajili wachezaji wengi zaidi, na sasa hivi pengine viongozi wanashtuka, pengine huenda kocha atawakimbia hapo baadaye.
Yaani ni hivi, Neo Maema ni mchezaji wa Simba. Neo Maema ni mchezaji ambaye amefit, ameclick kwenye mfumo wa kocha Steven Barker. Na Steven Barker kwa sasa humwambii chochote kuhusu.
Pengine hawataki kuingia kwenye mtego huo.
Sasa wewe unataka uje uongee wewe ama mimi ndo naongea?
Twende. Nachagiza.
Unachagiza kwa staili gani? Yaani unanipandia mimi juu?
Twende. Tuondoke.
Nakwambia hivi, mchezaji tayari ameshaingia kwenye mfumo wa kocha. Kocha tayari anamuelewa mchezaji wake, akimpa majukumu anaenda anafanya kazi yake vizuri. Mchezaji kila akipewa kazi anaenda kufanya vizuri na anamlipa vizuri kocha uwanjani. Viongozi wanawezaje kuingilia pale? Kwanza ni kiongozi gani unitajie? Taja hata jina lake hapa nimpigie simu. Taja. Simu sinayo hapa.
Ni
Kwa sababu
tumewahifadhi.
viongozi wa Simba sasa hivi hawapaswi kumgusa hata kidogo Steven Barker. Kwanza wanapaswa kumwongezea mshahara.
Kama alikuwa anatembelea gari la kawaida, wampe gari la mwaka wa mbele. Kama alikuwa anakaa nyumba ina kiyoyozi, wamwekee kiyoyozi. Kama alikuwa anakaa apartment maji yanakatika katika, umeme wa hovyo, wamweke sehemu pazuri sana. Yaani Steven Barker ni mmoja wa watu ambao wanapaswa kulindwa kwa gharama kubwa sana. Kama alikuwa labda anakula milo miwili, Steven Barker inabidi ale milo yeye mwenyewe hadi achanganyikiwe. Yaani katika vitu ambavyo Steven Barker anatakiwa afanyiwe ni vitu vya thamani vya gharama kubwa. Kwa sababu gani? Simba ilishapoteza identity yao ya uchezaji. Fadlu aliwaua. Fadlu amepewa timu, ameenda hadi pre-season akasema mimi ndo nafanya kila kitu.
Ndio.
Akapewa timu. Ameondoka hata hajacheza hata mechi moja ya ligi. Sababu Azam amemfunga Simba, ilikuwa ni mechi Matola ndo amesimamia ndo kwenye benchi pale. Yeye amecheza tu ngao akatembea zake. Sasa unaelewa vizuri? Sasa Steven Barker amekuja akabadilisha. Nataka wachezaji wenye quality, nataka wachezaji wenye tactical discipline, nataka wachezaji ambao watajituma, work rate, fighting spirit. Na kweli wameletwa wachezaji, wameuzwa watu kina Jean Charles, wameuzwa uzwa kina Kibu, wameuzwa uzwa kina Mukwala Dese. Ameleta watu, yule pale Libasse, yule pale Adesetura, yule pale wameingia kina Chama wamerudi pale, sijui na pale kina Kibabage wale pale, sijui wanapata vizuri. Umeona watu walioongezwa pale kina Ismail Olivier Toure pale. Umeona balaa? Amesuka timu ndani ya muda mfupi, ametengeneza mifumo inayoeleweka, timu ile pale. Yanga amenuswa nusu. Na misimu yote hii Simba anapasuliwa tuna Yanga. Hamna gasare, ni anapasuka anapasuka anapasuka. Lakini Simba almanusura abebe ubingwa. Ni kwa sababu alichelewa Steven Barker. Pengine angekuja mapema leo Simba bingwa. Sasa unataka kusema nini? Yaani leo yule beka yule hata akisema Alassane Kante yuko vizuri, hata akisema Duchu namtaka, yeye ndo anaona. Hamna kiongozi wa Simba anayejua mpira pale. Kwamba eti yeye ndo anajua mifumo, yeye ndo anajua eti mbinu, yeye sijui ndo anajua nini kukaa na wachezaji, yeye sijui ndo anajua nini. Hamna chochote wanachojua. Yaani wao wanachojua ni matokeo. Sasa unawezaje kumpangia kocha? Kocha akisema namtaka Maema abaki, yeye ndo anapewa hilo jukumu. Tena wanapaswa kumsupport kwa 100%. Unanipata vizuri? Hawapaswi kumuingilia hata kidogo. Mwisho wa siku anapaswa kumsupport. Kwa hiyo kama kuna kapuuzi kanaendelea, waambie Friji Boba
Kwa maana hivyo Kwa maana hivyo sasa hata ikitokea kwa namna Simba ilivyo hivi sasa ilivyotengenezwa, ikatokea Steve Barker anaondoka pale, hata kocha ambaye atakuja hatopata kazi kuendelea na
nini sasa? Ameshatengenezewa wachezaji wa maana. Kuna mchezaji gani mbaya pale? Wewe eti wewe hapo unaona kuna mchezaji mbaya Simba? Wachezaji washatengenezwa wako vizuri. Kocha atakayekuja akishindwa kuhandle ni yeye mwenyewe. Sawa? Naomba niache bana. Tayari bana.
Nataka tuzungumze kuhusiana na hili hapa.
Lipi?
Simba Sport ndo timu ambayo tarehe 9 leo rais wa TFF Wallace Karia amezindua rasmi mfumo wa kidigitali wa kufuatilia matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya pichi, kwa maana ya itakuwa ni usaidizi badala ya VAR. Kumekuwa kuna makosa mengi yakitokea, hiyo itapelekea kupunguza makosa mengi ya waamuzi yanayotokea kwenye dakika 90. Niko na David Pasco Friji Bovu kuzungumza yale yote yanayohusiana, pengine hii itakuwa ni faida gani kwa timu ambazo zimekuwa zikilalamikia marefari. Niko naye hapa. Kwema?
Sadata kabisa, salama kabisa. Mambo yanaendaje?
Yanaenda poa.
Uko fresh?
Umeuona huo uzinduzi wa mfumo wa kidigitali?
Nimeuona bwana na of course nimefurahia maki niliona mechi ile ya juzi Azam na Simba wanacheza, ilikuwa ni Azam na Simba ile mechi ya fainali. Nikaona mara baada ya kadi nyekundu ile ya Faisal Salum, benchi la ufundi la Azam likawa linamkimbizia mwamuzi laptop aangalie marudio. Lakini nimefurahi leo kuona rais wa TFF wamekuja sasa na huo mfumo mpya ambao utakuja kuwasaidia zaidi waamuzi katika kutekeleza majukumu yao pale ambapo kutatokea na makosa controversials zile, kwamba kama itatokea jambo ambalo mwamuzi hajaona vizuri, ile inaweza ikawasaidia. Na nimependa ni kwa sababu ile iko affordable tofauti na VAR. Huu ni mfumo ambao hautumii kamera nyingi kama ambavyo VAR inakuwa, lakini pia hata manpower, kwa maana watu wasimamizi ambao watakuwa wanafanya kazi hawatakuwa wengi sana, kwa hiyo gharama yake sio kubwa kama ingivyokuwa VAR. Na VAR ilikuwa inaangalia zaidi pia viwanja korofi, namna gani ambavyo viwanja vinaweza vika afford pia matumizi ya VAR, lakini pia miundombinu. Lakini hii ya sasa inaweza ikatumika na ikawa msaada mkubwa sana kwa sababu pia ni cheap, yani ni ya bei ya kawaida ambayo iko affordable kabisa na haihitaji sana kuwa na rundo la watu wengi kwa ajili ya kuoperate hiyo. So kwangu mimi nafikiri itaenda kusaidia sana hasa kuondoa utata ambao umekuwa ukitokea kwa sasa. Waamuzi wetu wamekuwa na makosa mengi sana ya waziwazi, it's either kwa kutumwa, kwa kupenda au wao wenyewe kutokujua na mambo kama hayo.
Sasa nataka kujua kwamba waamuzi ndo walikuwa na makosa, waamuzi ndo walikuwa wanafanya masahara, waamuzi ndo walikuwa wana mipango yao nyuma ya pazia, kwa sababu teknolojia hii mpya itakuja kuwaumbua sasa. Kama walikuwa na mambo yao ya mahaba ya ndani, sasa hii teknolojia itakuja kuwaumbua, kwa sababu kama goli goli, kama offside offside, kama penati penati. Sasa atapata wapi njia nyingine ya kuweza kunani? Kwa nafikiri Wallace Karia amefanya kitu kizuri, tunasubiri kuona kwa sababu inaanza kuanza kuonekana tarehe 12 kwenye dabi ya Yanga na Simba, ile dabi ya ngao ya jamii. So tusubiri kuona itakavyokuwa, lakini kwangu mimi nafikiri ni nzuri, ni nzuri na inaweza ikatusaidia pahala, ikatusogeza walau pahala.
Watu wameshtuka zaidi kuona dabi inachezwa mapema kabisa ya ngao ya jamii ni tarehe 12 ya Agasti. Ni muda mchache sana ukizingatia Young Africans bado hajajipata na hivi sasa anahitaji kufanya maboresho ya kikosi chake. Hii inaenda kuwa vipi tena?